Bana, juzi hapa tulisikia kwamba Tanasha Donna inasadikika ana jamaa yake ama mpenzi wake ambaye amekuwa hamweki public. Ni jamaa moja hivi kama wa kizungu nafikiri tulisikia this week, ila amemweka public this time. Tumeshuhudia jana bana, baada ya story pia kuwa nyingi nyingi, au vipi bwana? Leo utafahamu mengi pia kutokea hapa hapa Chembani. Mieri Tusamba Binamu Bananga. Ili tuende sawa, unaweza kuniandikia ujumbe tukawa tunaenda sawa tu kupitia press the maoni the whole chamber like now press my kwa comment click bandugu yani tutakuwa tunaenda sawa tu ndugu zangu, pia kutokea 2, 5 pamoja na 4 Kenya. Mnaweza pia kuniandikia ujumbe juu ya shemeji au vipi bwana? Lakini pia ningetamani kuona wewe ambaye unatamani eti hizi story ambazo tulizisikia hapa katikati kwamba maybe eti lakini Tanasha Donna na Diamond Platnumz huenda wakawa na mahusiano hapa Tanzania. As you know, pia Tanasha inasemekana anaishi hapa hapa Bongo Tanzania na amepanga maeneo ya huko Mikocheni huko bana, anaishi hapa hapa Bongo. Kwa nini anaishi Bongo? Wengi wanaamini ni kwa sababu mubebe wake pia yupo hapa hapa nyumbani kwetu Bongo TZA. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bandugu. As I told you, pia utasikia story mingi sana leo kutoka hapa Port Chamber. Juzi unakumbuka kama Tanasha alidondoka Uganda pale kwa huyu ni mke mwenza, sijui niite ama ni ex mke mwenza, yani kwa maana ya ni wanawake wote ambao wamezaa na Diamond Platnumz. But like now sasa hivi kila kitu kipo sawa, wamemaliza tofauti zao na wanaendelea kuenjoy pamoja. Kwenye Instagram za washikaji zetu, kama umepita leo, basi utakuwa umeona hizi video clip za Tanasha Donna na unajiuliza pia kwamba what is going on, cause yuko na huyu brother kaka mmoja ambaye alikuwa akionekana anamshikilia sana vibuno Tanasha Donna, ana enjoy na watu wakasema okay sawa. Nimeona kuna watu wanasema kwa hiyo na yeye ameanza kumletea Diamond Platnumz majigambo. Nimewahi kujiuliza pia kitu kimoja, mimi nakumbuka hivyo, nimewahi sema sijui kwa nini wanawake wengi ambao wamedate na Diamond Platnumz huwa ni ngumu watu kusahau kuwahusianisha na maisha ya Diamond Platnumz, even though tunafahamu wameachana. Kwa mfano, just imagine Wema Sepetu tangu ameachana na Diamond Platnumz, but mpaka sasa hivi kuna vitu anaweza akafanya watu wakasema lo, eti naye anamkomoa Dai. Hivyo tu sijai kupatia jibu. Ama Platnumz ni kiki fulani vya kwenda ambayo imechangamka. Lakini pia unaweza kukuta leo Simba ameachana muda mrefu sana na mrembo kama Hamisa, sawa, VJ Pen, DJ Pen. Au lakini kuna vitu akifanya watu watasema eti Simba. Unaona leo Zari tayari yupo na mahusiano yake mengine, yuko na Shakibu ana enjoy na amemweka public mpaka wamevishana pete za ndoa, but kuna vitu vingi tu ambavyo anavifanya Zari, watu wanasema eti Zari na yeye anamkomoa Simba. Kwa hiyo Diamond atabaki kuwa pale tu always, and I don't know why hivi vitu huwa vinaenda hivyo. Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa busy kidogo na maisha yake ya mahusiano na Zuchu, lakini Tanasha Donna kwa upande wake imekuwa ngumu sana kwetu sisi kufahamu ni mtu gani ambaye yeye ana date naye. But hivi siku za hivi karibuni ndio tumeanza kumuona huyu jamaa ambaye juzi hapa Motchemba pia tulikupa story kwamba inasadikika Tanasha yupo kwenye mahusiano na huyu jamaa ambaye leo Tanasha amekuja kutusogezea evidence ya video kabisa wakiwa pamoja kwenye pare wanaenjoy. Unajua Tanasha ametuchezesha sana bandugu, believe me or not. Nakumbuka Tanasha bana, kuna time fulani hivi alikuwa na yuko busy sana na mahusiano yake fulani hivi na bro kaka mmoja hivi Mandevu, unamkumbuka huyo? Alikuwa busy sana na bro mmoja hivi alikuwa Mandevu bana. Huyu jamaa alikuwa anatokea Nigeria na wengi tukawa tunaamini huyo ndiye jamaa ambaye pia ambaye alitawala pendo la Tanasha Donna. Ilikuwa ni kwa muda mfupi sana, na yeye Tanasha bana na vitabia kama vya Zari the Boss Lady, kama zile za kina King Bae. Unajua King Bae mpaka leo hatujui alienda wapi. Ni Tanasha pia ametuvuruga na madevu siku kadhaa chache sana, and after hapo hatujamuona tena where is madevu. Yaani ukiniuliza hivi na mimi sijui where is. Kwa hiyo wote tumebaki njia panda tu, ni kama ametupiga na kitu kizito and then amedisappear. Au ndio zile watu wanasemaga unalipwa pesa for short time then una brand mtu and after that mission yeye yeah, anadisappear na kuacha na mauchungu. Sina maana hiyo bana, kwa sababu unakuwa unalipwa na nini, sasa zinabaki story tu. Huyo ni Tanasha Donna sasa hivi akiwa kwenye mahusiano mapya amejipata.
Kama Simba la Masimba D hajaipenda japo kama watu wasemavyo mashabiki, itakuwa imekaa vibaya. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. Let me say it out bila hapa. Then we'll be back soon. Tutaendelea pia kuenjoy pamoja kutokea hapa hapa nyumbani kwetu Bongo TZA Hot Chamber.